Tukitembea tukiomba. Hii si ya kuachilia maombi. Hii sasa ndio saa ya maombi. Hii ndio saa ya maombi. Nashukuru tena Mungu ametukutanisha. Nashukuru vile alitulinda. Vile niliwaambia tutafaa hii. Tutashinda kwa msamaha. Tutashinda kwa nini? Mungu atukuzwe. Uking'ara hivyo uliwacha shetani nyuma. Sasa badala ya kupige anaangalia vile ulivyo. Shetani ukimshinda na kilo zako. Si niliwaambia ni kilo. Mungu anapima kilo zako. Zikishinda za shetani, usiwe na wasiwasi. Zikishinda za shetani kilo zako, Mungu anapimanga. Akiweka muhuri rubber stamp. Shetani akija anamwambia ehe, unataka Limuru? Kilo zake ndio hizi. Lete zako. Shetani zake zinashindwa. Mungu anamwambia haya, kuja nikuwekelee kilo za Limuru. Mazuri ila nafanya, ila nanifanyia, inaandikwa na kupimwa. Yako iko wapi? Kanasumbuka na makaratasi naanguka chini. Akanawekwa hizo kilo zako kwa kichwa. Kanaanguka pungulu, miguu juu, kila kitu juu. Kanaambiwa situa ulete hapa, kalete. Mungu anakachapa teke. Akamwambia kwenda. Peleka mchezo kule inapele. Limuru ni wangu na ni wa mami. Mungu anarudi anaweka kilo zako. Anahani hapo. Vile unafanya ndivyo inapangwa. Si niliwaambia? Matendo yako yatapimwa. Wewe matendo yako yatapimwa. Matendo yako yatapimwa. Wewe utaomba kuomba. Wewe utaomba. Delila tutakwenda kukesha. Kama ni matendo yako itapimwa. Menendo yako itapimwa. Delila tutapaka mafuta. Tutapaka mafuta. Delila tutacheka kucheka. Tutacheka kucheka. Inapimwa tangu okoke wito wa mami. Inapimwa. Sasa kilo zako zikisha shinda za shetani, hakuna haja uhangaike hata kuletea malaria utapona. Analetanga tu anakupima. Mungu akija anakwambia ulienda kwa fulani mtoto wa mamie, umeona kilo zake, umeona mihuri zake, umeona mambo yake, Kanapigwa teke, hata mapepo yake kija. Unajua sasa wewe ukifanya kazi, malaika kila malaika wako, mtu analindwa na malaika sita, mbili huku, mbili huku, mbili nyuma na mbele. Gari kija, huyu wa mbele anakinga hivi. Unasikia mtu anakwambia gari ingenikanyaga, Mungu wa mama ameniponya. Ni yule malaika ametupwa akashukuru. Mtu akija kudunge jiwe kwa usingizi, unaletewa ndoto za mashetani, mpaka shetani anakuletea sanduku akupime. Malaika wako anakuja anamwambia wewe toka na hii kazi yako, ende haraka, tuko na watchman asiyeshindwa, anaitwa malaika wa Yesu na Yesu mwenyewe anamwambia.
Na ni Yesu wa Nazareti. Hiyo t-shirt wakati iliingia mimi kimiujiza, ekachochewa, ekachochewa. Mtu yule amechochewa hadi anakuja anacheka na mimi, mama yo, hai leo umeuza watu mpaka wamesema ati nichukue. Mama yo, Falisa enda aone. Namwambia sasa wewe umeleta uchochezi report hapo ni na Falisa. Hiyo ndio Injili. Kwa hivyo watoto wa Mungu, watoto wa mamii, Wakristo walijulikana kwa mavazi, wakajulikana kwa mienendo, kwa kutembea, kwa kuongea. Tulikuwa na matanga pande ya Vihiga. Mtu maskini kabisa aliwekwa sauli ya, alipewa sumu sauli ya shamba na akagonjeka miaka 15 na akakuja Yerusalemu, ikapatikana ile sumu ilikuwa imejaa kila mahali, na kwenda kwake ilikuwa history. Wenye kumnyang'anya shamba wamekula sumu, mambo ilikuwa huko. Na angalia vile Mungu ananijaribu. Hii ni Mungu, si shetani. Nilifika Saturday na mwingine naye alikufa tena jana Saturday. Hapo hapo mshiriki na amegonjeka miaka na 8. Nikapigiwa simu. Saa hii ndio nilikuwa naunda maneno yake. Sitaki mtu anga kaange mochari, tutapata kisira. Sauli nikingoja nikuchangize, mimi nitachelewa kazi yangu. Kuokoa, mimi ndio nilijua uzito yako, wimbo ile nilikuimbia, vile nilikubeba, na tutang'ang'ana na wewe. Na wale watakubali pia tutaungana, tutaenda. Na kama si kuungana, mimi ndio nilizaa na nikapewa na uzito. Nimeng'ang'ana, saa hii nimelipa mochari, nimelipa hospitali, nimetumana nguo inafaa ingie Wednesday. Alikufa jana saa 8 na ninatoa Friday next week na siku Saturday. Ndio hiyo area, nafikiri Mungu iko na sababu. Wajue kumbe si kuchoka anachoka, ni kufanya nafaa. Sasa hii ndio ni amevaa. Usifanye hivyo, ni mbaya tafadhali. Ule ni ndugu yako na akiendelea ndio utaendelea. Watoto msinifungie. Ningekuwa maskini jirani hii t-shirt usiwache kwa kambo iende pahali, hautaipata. Wametembea. Hii t-shirt kule natoka ni kampuni kubwa sana, nafikiri unaiona hapo, na hakuna Mwafrika anaweza kubali. Ukitembea tu ukiingia kwa plot watu wanajua tu, wanaangalia kofia mpaka sijui nini. Amen. Niliomba Mungu nikamwambia tunashindanga na mavazi. Wakristo walivaa ndio wakatoka Misri. Tutatoka hivi Misri? Tutashindaje hii? Nikaambia endeni, tunafunga shetani na nyororo na miwa nikaleta nikabeba vile mnataka mpaka yenyewe ikaukia pale. Nikawaambia hiyo ni green light. Nikawaambia hii nguo nikiwavalisha kelele ruti kupigwa tutaichoma. Tutaichoma. Na ndivyo tunafanyanga. Na watu wakati waliona tu tumevaa, hata wenyewe wa makelele walienda kuambiana, wewe uniform imesha toka huko, hakuna kelele, imenyamaza hiyo uniform, wanaiita ati the mask. Ndivyo mambo iko. Sasa mimi nawapenda watoto, mnaonaje? Kuna mtoto nimetupa? Hapana. Yerusalemu mafunzo ile mnapata ni hali ya juu, kulindwa ni hali ya juu, maombi ni hali ya juu.
Niliona wahubiri wameenda kuandamana town. Hawa si kuandamana, ilikuwa pesa, wanataka pesa na sadaka. Wewe mambo ilichaji ya manditi nani alitoa wako kichwa nje? Alikuwa nani? Mambo ilikuwa mpaka ndani ya bunge. Mimi nilikuwa naomba saa ile mambo ilikuwa mbaya. Naomba saa hiyo nasema Mungu linda nchi yetu. Unganisha hii watu. Nikawaambia fanyeni hivi wataungana. Watoto tuko wataungana. Hakuna kitu hapa Yesu atafanya kazi. Nao walikuwa wamejifunikia kwa manyumba. Gari zikakwama kwa parking. Wahubiri hawafai kujiita kwa kitu inaitwa maandamano. Wahubiri, mhubiri wote hafai kujiita kitu inaitwa maandamano. Mhubiri anafaa kuitwa mtakatifu wa Israeli, wa Israeli. Sasa wewe ukiandamana utafananishwa na mtakatifu? Unaandamana vita vikitoka, tunaenda kuleta mambo ingine. Mtu akikujibu mkianza kupigana maandamano yako wewe ni wa siasa. Hufai kuingilia mambo ya siasa. Unafaa kuwa tu wa kuombea nchi ya siasa. Watu wakitaka kutengana wanaomba wanarudi pamoja. Pahali panawaka moto naomba amani inashuka. Sasa saa hii ndio nimeng'ang'ana mambo ya huyo mtoto. Nataka nimtoe Friday nimzike sasa. Wewe ulikuwa kwa hiyo matanga. Kuja uelezee wenzako akuone.
Ilishangaza watu mami, watu walifurahi sana mami, wakasema wanataka kanisa pale
Hata nimepigiwa simu.
mami, wanataka kanisa. Hata yule assistant chief ulimshtoa yale alichaona mami. Tulikuwa na matanga mbili tena, watu wote wa kule juu wote
Huyo mtu nasikia alikosa mtu wa kufika mtu wake. Ilibidi basi aite walevi watatu. Mtu anasema mimi niende pahali inakulwa kuku na hapa mazuri iko. Akaambiwa ungeshika pesa siku ingine, ungeunganisha na ya mami. Ungeshika siku ingine.
kabisa,
Ungeshika siku ingine. Aliona mtu
hakuna watu walienda kwa ile matanga, na alikuwa tena
hata chifu mwenyewe alitoka hapo.
walikuwa huko mami. Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami.
Ukifunga hivi nani? Ukifunga hivi nani anaweza kupiga ngumi?
Asifiwe tena mami.
Nikuulize swali kwanza. Nani anaweza kupiga ngumi?
Kuna
Ukimwangalia hivi mwambie na ushindwe, mimi siko njia hiyo nafikiria. Na Mungu wa mami aongee. Bani mtu ataanguka tu chini. Akienda, akienda na atagonjeka siku moja na kufa.
mami, ulifanya kazi kwanza kwa moshari. Moshari ni sisi tulikuwa tunawika tu kwa moshari pale, kanasema nguo zinatoka Nairobi, hata sanduku imetoka Nairobi. Sasa hapa kwa moshari ilikuwa hivyo tu mami. Kufika kwa poma tumengojewa na makanisa, wanataka kuona vile mami atahubiri. Mami anakuja, unajua
Unasikia divai walifunga makanisa, walishinda pale. Jeshi la wokovu ilifunga, ilishinda pale. PAG pale. Alafu mtu anasema akisema tu wale wa kuokoka saa hii natupa hii ni siku zao za majeshi, za jeshi la wokovu. Si aite ni nani ataokoka?
mami walikuwa wanataka saiti, kila mtu alikuwa anaangalia huko wapi unaongea, lakini huonekani mami. Wanataka kuona mami iko wapi, na kila kitu unafanya vyema, wanaona kama hata wakati wa mchana natoka kwa nyumba, wanafikiria wako kwa hiyo line, kila mtu naangalia aone huko hapo. Mchana akatoka kwa nyumba, wewe ukihubiria, unajua wewe ulihubiria mpaka dakika ya mwisho. Sasa na huko hawatafanyanga hivyo, so waliona maajabu mhubiri na hubiri na hamuoni mwenyewe
Mpaka saa ya kaburi.
mpaka wakati wa kaburi.
Angalia kichwa imelala vizuri, angalia mkono imelala vizuri, tengeneza kichwa, uliza ni huko anaonyesha na waoni mwenyewe.
Hivyo mami, ndio hawaoni mwenyewe.
Wasema haya, mchanga fanya hivi, kumaliza mtoto wa Jogoshi.
Mami anatoka. Mami walikushukuru sana, kila mtu alikuwa anasema makanisa yote inastahili kuwa kama ya mami. Hata yule chief alikuwa anasema, aliuliza wenye kanisa pale, mmeona vile mami wanafanya? Kwanza hana hasara, viti nyinyi mnakalia viti na watoto wa mami wote wamekaa chini.
Sasa nyinyi mnaweka.
Niliwauliza hii viti mlilete ya nini? Eh?
Oh, walifurahi mami sana.
Hii viti mungelete.
Wakasema wanataka tu kanisa kama hiyo ndio wanataka huko Thika mami. Huyu chief alisema yeye mwenyewe atafanya juu na chini kuja hapa. Hivyo ndio alisema.
Anasema anataka kanisa hiyo tatu. Ingine kuwe sio area gani. Anataka kuona jeshi la wokovu wamekataa, wanataka kujichenji wote wawe Yerusalemu.
Yes. Jerusalemu.
Na tunajua sasa Yerusalemu ilisemwa itawika kila pahali. Sasa niambie pia kitu pinduka. Stage hii ingine pinduke. Si ni Yerusalemu?
Ni Jerusalemu.
Ingine iko hapa.
Mami ilikuwa mzuri.
Mliringa.
Tulivinga saiti mami kwa hiyo pomo, hata kutembea kwa njia kila mtu alikuwa anataka aone mami, tuko na mami. Mami alisema hapo Ulaya ndio sababu hakufika, lakini walikuwa nafikiri mami kwa hapa karibu.
Na wanafatwa. Tumefunga.
Tumeenda lakini tuko na hawa, tunaenda nao mpaka saa ile tulifika pale, tulifika ndio kila mtu akaenda kwao mami.
Tumefika. Waone mami.
Mami walikushukuru sana wenye hiyo poma. Vile umesema huyu ndugu mami unaokoa wengi mami. Huyu ndugu wali ndugu hata barabara kuingia kwa poma yake ilikuwa tabu.
Aliteswa sana. Alifungiwa.
Hiyo ndio ilianza hata miaka mingi.
Na mami kuingia ni nani? Nilikanyaga barabara na miguu na aliingia kwake bila mtu kufunga.
Mama.
Elikatwa bila mimi kusema.
Kabisa
Ndipo akauliza ule mama anapiganga watu. Atanipiga. Atakanyaga watu akiingiza mwili. Ndiye likatwa.
kabisa.
Bana likatwa akiwa kama kwa Wanda. Sijui nani alienda kwa Wanda chape ikikatwa Uganda.
Yep. Tulikuwa
Sasa hiyo ndiyo ilikatwa namna hiyo. Na iko mpaka saa hii. Mtoto yule aingiange na gari kwao ataingia sasa.
Endelea mama.
Bila kwenda kwa polisi. Njia iko. Na alikuwa amefungiwa. Anapita kwingine kwa milango ya watu. Pana njia imerenga na boma. Njia iko.
hiyo ilipatikana, hata magari yote iliingia ndani. Ikapatikana ni sisi tunawika pale, hata watu huko huku wanaingia hapa
Mtu alitoanga tu miguu. Si mnaona anaambiwa, si unaona njia inalenga hivi. Mama atafanya aje? Magari liingia ndani. Mtoto wangu ndio huyu na magari ndio hii. Ni nini Mungu wa mamia atafanya?
kabisa mami.
Wewe ndio sasa shika sheria. Shika sheria ndio macho aone vile tutafagilia maadui. Tumura angekosa kuja saa hii, angefunguliwa. Unaenda mbele na shetani anakurudisha nyuma. Na ukiwa na Mungu wa mamii, kilo zako zikishinda za shetani, unafunguliwa njia ukienda aje funge. Machuma inakati. Ona hiyo maneno. Unanunulia dada yako nguo afae, lakini anaenda kufunga. Unampa pesa atumie, anaenda kufunga. Wewe unafikiri unafungwa na mtu wa nje, kumbe na sasa akikufa kama amekufunga hivyo, hautawahi tajirika. Na akifunguanga hivyo mpaka dakika ya mwisho, wewe unatajirika mpaka kwa kaburi. Lakini ni mgonjwa, si mgonjwa, ni wivu.
Ndio mami. Hapana. Na mami, kweli vile unasema ni kweli, hata umesema jambo la maana. Yeye akiwa nyumbani hafai nguo mzuri, na ile yote amenunuliwa yote iko kwa sanduku, hata unaweza kupiga ikavaliwa mwenyewe.
Anataka usipate.
Nguo ziko mingi kwa sanduku mpya, lakini haivaliwi.
Hata mimi nimemvalisha nguo nyingi sana za kanisa, afai.
Mami mwambie avae nguo zote ile amepata iko kwake mwenyewe.
Nimemvalisha nguo mzuri sana, afai.
Ndio mami,
Ili ingine siletwe. Nilimvalisha tisa zile niwavalisha juzi, hakuvaa.
ndio mami.
Na ndio zingine zimeingia bila yeye kuweza.
Ndio.
Anyorosha. Na huyu ni mimi namuweza. Uroki wa Wakikuyu wa zamani yote huyu anajua. Vile Wakikuyu walikuwa wanafunga vitu, kulikuwa na Mkikuyu alikuwa amefungia mtu kwa bibi yake. Mimi ndio nilitambua.
Na wakati nitambua ndugu yake alitajirika,
Ndio mami.
Njuguna amekufa kama magari imejaa. Sawa, ya watoto wangu hii Wakikuyu wa zamani wanajua urogi mbaya sana, ya zamani tu urogi mbaya wanajua. Na hapa ndio ilikuja kusaidia watu kwa mambo kama haya. Kama hii sasa ungeweza pesa nikikuja, vita imetokea, kesi zimetokea, bongo imetokea, mpaka unashinda kama mtu fanyi, kama mtu onekani, na pesa zinaingia.
Kweli mami. Ndio hivyo.
Mtu anakutokea tu nataka hii, ingine imetokea nataka hii. Sasa badala ya kujaza unapunguza. Kwamba Mungu
Asante mami.
Mau mau nataka nitembee na wewe. Twende twende. Nawauliza tangu matanga ikuwe, nimeulizako nani mchango? Na saa hii nimemaliza matanga ya watu kurudi. Nasikia mtoto anasema vile nilifanya. Saa hii nimegundua nimechange style. Ni mayai, mayai, makondoo unafungwa kwa mguu. Unapaka ukipita. Kama bado naona wivu, nitalete punda tena. Kipunda ziko kwangu zinasaa. Mtoto nafunga punda tatu. Nakwambia hii walete maji ukiletewa pesa. Hii ubebewe mahindi ukiletewa pesa. Punda wale watu wako nayo anashinda wakika. Na hizo punda zitafanya ununue Kenya Post. Na utanunua basi, na utanunua shamba. Wacha kuniambia. Mimi napata natoa kwa Mungu nikiwalelea. Si wa kutajirisha, unasema unanitajirisha. Mimi sina M-Pesa, sina simu. Unapusi kazi ya Mungu. Kilo zako zishinde za shetani. Wewe unajua naona mambo ngapi? Na ninaona nitaki nani ananipenda. Wahubiri wanasema nilikuja tu na nikawakalia. Nilikuja kama ndege ile ile ya mguu mrefu. Inaitwa namna gani ile Mosprit. Wanasema nilikuja kama mosprit. Nikawakalia. Nikawaambia na bado sasa nitakuja kama ndege. Sauli vile nilichaguliwa ndivyo nitakuja. Hao walikuja kimwili. Hata wanaulizana na huyu naye. Wakasema na mami, wachana na huyo ni ya kusaliwa. Huyo ni ya kusaliwa, hawezi pelekwa college. Wachana, hata watu wake ni wa kusaliwa. Jama saa. Sasa tuko right. Yetu ndio original. Ilipigwe kaiva. Nao yao tujui jiko gani moto ilikuwa imeshazimi. Nashukuru watoto. Hata mwenyewe ukitembea na shetani. Mwingine ananiambia mami, leo ulifika. Na mami wewe Mungu wako huyo alisema na sisi tufanye. Namwambia nyinyi mlipimwa mkavunja ratili. Mkavunjika mwezi. Kwa hivyo mtang'ara kama watoto wenyewe. Mtang'ara kiroho. Mtang'ara. Kuna nguo inakufuka tu shetani bila kufuka shetani. Ukiingia tu wanajificha kwa ukuta. Ukiingia tu kwa mapepo inatokanga imeingia trrr, unapaki kwa nyumba bure. Mimi asante sana. Nilifungulia huyu. Nilimwambia chukua pesa 8, naye akanisikia. Nikamwambia hizi zitaleta. Chukua 8. Ndio hizo zimeleta ni gari.
Leta gari. Nashukuru kwanza mami, wacha nishukuru Mungu wa mami. Nashukuru Mungu kunijulisha maombi ya mami. Hiyo ndio kitu ya kwanza, kwa sababu bila maombi singepata chochote, sikukuwa na chochote. Haya yote yanatendeka kuhusu kwa sababu ya maombi ya mami.
Simuliona Njuguna yake hakuwa mnono. Hii ndio imekuwa mazoea yangu. Na hakuwa mnono.
Ndio mami, asante, asante mami, uendelee. Mami, maombi yako
Hiyo ilipatikana wakati ya mtoto alivaa hiyo nguo yote, akaenda kufika tu kwa basi, mtoto anamwambia looking smart.
nilivalisha wote wote mami. Ndio mami, ndio mami,
Hii sasa nguo haifai uendange na pikipiki, tunakupatia hii gari ulipange polepole.
ndio mami.
Akapewa gari.
Tulete na bado mtaleta na bado itaingia.
Nitaendelea. Nitaenda wapi? Na nilikuja hivyo tu kama karatasi. Niende niende wapi, nipeleke wapi hii maombi yote? Baraka hii yote nipeleke wapi? Mami, hata watoto wote maisha yako.
Hata kanisa hilo naenda ukisimama wanaonanga tuwe mjinga.
Ndio.
Sauli ule mhubiri hajatembeza kiwete.
Kabisa.
Asomi watu kama kaseti. Tumbafu unasimama makaratia. Unasimama wewe, wanaona huyu amekuja, tutamkulia mpaka apate. Amekuja kutuletea. Huyu kama ameshinda mami. Sauli wale wahubiri niligundua picha zao zinaletwa hapa. Sikanga mtu wake kila siku. Eliletwe hapa. Na amepatwa hapa na hapa. Ya Makenzi iletwe wapi? Picha zinaletwa hapa, mwana kunisinya. Mudavadi huyu aliingia hii maombi. Ndiye akaingia hii kitu. Nikiwa msichana pale mdogo aliletwa na Moi. Kalonzo na Moi. Nikawaambia mtaendelea tu kwa serikali ikipinuliwa mkiwa ndani, na ndivyo hivyo. Kila mtu ako na tisati yangu, kila mtu ako na picha yangu. Unajisumbulia nini? Sasa ndio hii mtoto amechukuliwa kiongozi. Sauli ya hiyo t-shirt walipiga simu kule wakakuta kampuni hii ni ya makaburi, na mtoto amepatikana kwa kasi na uniform ya kaburi, ni mtoto wa hali ya juu.
Kabisa mami.
Wakamwambia tunafikirianga wewe ni mtoto wa maskini, kumbe wewe ni mkaburu. Akaambiwa naenda ng'ambo,
Mami uende.
poti ng'ambo, akirudi shauri ya hiyo na bado italete kwa nyinyi yote.
Mami uendelee. Mami uendelee kabisa.
Utatubadilisha. Ulisema kuna nguo ya mikosi, kwa mavazi itakuwa na mikosi, kwa miendo. Kwambia tuambie, tukikuamini chochote tutatabiri kitakuwa na amani na uzima. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi wetu Yesu Kristo. Mwingine akaambia Turkana, na utapata wapi hiyo ya nane yote? Turkana akamwambia mami vile amesema najua.
Mami.
Mami vile anasema najua. Na ametabiri mwenyewe. Mbona hakuambia mwingine afae? Ameniambia saa zilikuwa zimepaki hapa. Nikamwambia Turkana, niliwaambia kama una kitu unakuja unafaa, Yesu analeta kwa mlango.
Kabisa.
Upatangi kitu lakini pia chafunguo upate, mami asikose deni lako. Na mami akipata zako zimeingia. Mtoto kufaa tu kuenda alirudi na hii. Na sasa naenda ng'ambo mimi yote. Nyumba ya Turkana tuliona tu vizuri. Tuliona mtoto wa Turkana vile niliwalea wote na viboko. Na hajasoma mpaka university. Ni form 4 ndio nilifikisha. Na wakapenda Sunday school. Na wakapenda kile kimemtoa asikuje ni kazi, akapelekwa Uganda.
Endelee. Mami wote wanajua tu mami ndio amewalea. Hii mambo yote wako naye, mali yote ni ya mami. Hawezi peleka mali.
Mnajua msiyekwe pale pachafu sana Sodoma pale. Pale mafi maji. Mwana. Simama imara we kwa neno lake. Simama jaribu. Mkiona na kuitaita saa yote, hapana kasirika. Inakuanga Mungu yuko karibu na wewe. Saa yote koroboi.
Mana.
Anasema anatuzinya na hiyo koroboi. Siku zingi aliwaitanga moja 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 mpaka akafikia wa mwisho. Wa mwisho aliitwa Simeoni. Wacha tukufikie wewe Simeoni. Na lazima nikuite. Na kila mtu nampanga nikunene. Nikikupa pana kasirika. Wakati aliwachukua aliwaita majina yake mwenyewe.
Waita majina. Walikuwa watoto wa Zebedayo wakawaita majina yake, wakaitwa wanafunzi, haikutosha. Wakaitwa watume, watumishi, haikutosha. Wakaitwa mitume, watumishi, na Yesu naye akaitwa mtume, akarudi akaitwa mtakatifu wa Israeli. Lazima jina upate. Yeah. Na hii yote naona pana jali, hiyo ndio attachment ya Roho Mtakatifu. Ukimaliza kuitouch, boma lako litajulikana. Ukimaliza kutouch, saa ya attachment hapana tetemeka, hatuna shindwa jirani anakutusi, hiyo ni attachment. Mtoto anakusumbua, hiyo ni attachment. Bibi ya mtoto anakusumbua, hiyo ni attachment. Attachment, attachment. Mami ana attachment hivi anashinda hata wewe. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Mungu wa mama wabariki. Asante mwanangu. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi wetu Kristo Mnazareti. Watoto nawalea kisofu.
Kuendelea mami, sikuweza kujua kama mtoto anaweza kutoka huko. Mami ametuma maombi, imeenda kayeyusha shetani. Mtoto wangu ametoka, alikuwa amefungua miaka 7 mami, maombi yake amefukiza yote kakua ikayeyuka mami, njia zikafunguka. Uendelee mami, adui wako washindwe mami.
Fikiria mara ngapi? Ayabeba na airport. Zinawalinda na wapatia bure. Na wapatia bure watoto. Yaani adui asikieko tu. Mnajua tu mimi sipendi kuwapatia vitu madeni. Anawalea. Akaja nimlipie, nikamwambia siwezi lipia mtu kama wewe nyumba miaka 10 tena. Na vijana wako hapa ni pesa nitatoa wapi? Sasa mtoto wa mami kile nitafanya, nitatafuta tikiti ya kwenda Teso. Inaendanga ngapi kwa siku? Sasa mimi nataka watu wale wanajua gari inaenda Teso, usikatae, enda tu nikatie gari. Na mtu na shukrani yule amebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe watu wa mama. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu amekuwa hapa, nitaenda safari na Mungu kazi ukiwa salama.
Na kula enda kula taenda kuchukua. Sitaki kupatia pesa yake walevi, wataenda kulewa wapate kisirani. Asante mami, nashukuru. Nimeongea mbele ya watu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Narudishia Mungu wa mami shukrani kwa uzima ametupea siku ya leo. Singeweza kwa nguvu zangu, ni kwa Mungu na maombi ya mami. Mami alinichukua nikiwa mdogo mpaka wakati huu. Aliniambia nitasoma mpaka nivalishwe. Mami asante. Nilipita na nikavalishwa.
Kwa mama alikufa akawawacha, huyu ndiye aliachwa na siku moja. Mama alianguka huko naye huko, nikachukua, nimewalea wote. Huyo ndio wa mwisho alikuwa anabaki, amemaliza university sasa, amegraduate. Sasa watoto wakaanza kuenda kutafuta msichana, watoto wameshasoma, niongoze wao wakamate nyumba na kushukuru. Hawangefika hapo, wangekuwa na mastress. Tumesomesha wote wamemaliza, ile wako watoto 7 wote wamemaliza. Wengine wameanza kazi, huyu ndiye alikuwa amepaki. Sasa yeye pia amemaliza university, ndio huyo anaenda kazi. Hii ni kazi alinipa baba niifanye. Shetani ashinde. Wala hajasoma graduate, Yesu saidia wa graduate.
Tusaidie chakula chetu kwa kila kala, kila aina ya kala. Tusaidie mtoto vile uliahidi, kifo ishindwe. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mwanza.
Kwa nini unabii imekamilika?
Unabii imekamilika. Nilimwambia atasoma mpaka afalize. Na ujue mtoto wa siku moja kazi iko. Kazi iko.
Nyumbani, lakini mama vile alikufa tukajua nyumbani. Hii t-shirt imenifungulia milango. Mama yangu alikufia hapa, lakini maombi ya mami, nilikuwa nimevaa tu hii t-shirt na kofia ya mami kama mama yangu ni Mjerusalemu, lakini hakuwa Mjerusalemu. Lakini maombi ya mami ilinisaidia, akajulikana kwao ni Uganda. Mami nilipeleka Butiru, nikakushukuru kwa maombi yako mami. Tulikuwa tunajua mahali mama anasaliwa. Alirudishwa kwa boma na akaonyesha mahali alizaa watoto. Tulikuwa tumekaa hapa hatujui kwetu ni wapi.
Unasikia? Mama aliamkia tu Kenya umalaya. Na aliwalima na maombi, nimefanya kazi kupeleka mama kwao kujua kwao. Hapo ndio amekuja kuonyeshwa na nyinyi kwenyu kule mlizaliwa ni ha? Amejua kiwa hivi.
Kabisa mami, maombi yako tu, wewe ndio umetulea hapa. Nimelea watoto,
Endelea.
nimelea watoto hapa 14, wewe ndio ukinilelea. Sijui kwetu tunauliza mama ametuzaa hata Kenya wengine, Uganda wengine, lakini wa Uganda walisimama. Mama alitoka Uganda, lazima atarudi. Na tukashukuru watoto wengine tulikuwa tunajua mahali tunasaliwa. Asante mami, barikiwe zaidi mami. Hii t-shirt imeleta maneno na kofia.
Imefungua mapana.
Ulifungua mami, asante.
Sana watoto wa Mungu. Mimi nashukuru sana vile mami ndio lakini mami kusema mtoto wangu shamba imeenda, lakini shamba utapata na mimi nimepata shamba last year mami. Nashukuru sana mami. Endelea mami.
Huyu alinyang'anywa shamba na akafukuzwa kwao kama kuni, wazazi wakamkataa. Nikamwambia mtoto, shamba imeenda, lakini shamba inakuja Kijerusalemu, wewe ndio watapigia makoti. Amepata shamba sasa hivi, bibi yako hapa, hata karibu bibi amuache okuhasi kukuchako kutenda online. Nilikaanga na wewe pale kwa nyumba ingine udongo hata haijatengenezwa, tunalala chini, mtoto kitu kinaingia kwa sikio, mtoto analia usiku. Namwambia mwaga maji. Nilikaa na huyu anaona hapa iko baraka. Nikamwambia watandikange hapa, mimi nitandikanga karatasi ya nylon na huyu namwambia lala hapa, mimi hapa, tunajifunika leso. Wacheni kuchezea pahali panabarikiwa, pahali panatoka baraka ni hapo mmekaa. Watoto wa mimi tulikuwa tunakaa pale, tukimaliza kupika tunatandika karatasi, tunajifunika leso. Na huyu alikuwa mnono, saa ingine na hakuwa mnono hivi, kwa mwembamba. Imepata watoto wamesomea hapo, wameolewa hapo, ndio hao sasa shamba imepatikana. Alafu sasa shamba, ambia watu wamepata eka ngapi? Sasa alikuwa nataka kutoroka kuana. So unaona nikwambia shamba utapata nikiwa tu hai.
Bwana asifiwe tena mami. Bwana asifiwe tena. Napata shamba eka 5 mami.
Hajanunua shamba ati alikuwa anafanya kazi. Mtoto mmoja ule nimesomesha ndio ameanza kazi na akachukua akapewa loni, ndio amewanunulia shamba eka 5. Mtoto mmoja ule nimesomesha ndio amewanunulia hiyo shamba eka 5, mtoto msichana. Huyo hamjamjua. Ndio amenunua shamba. Baraka iko kwa msichana, iko kwa kijana. Shamba eka ngapi? Na ile walimfukuza ni eka, wakamkata vibaya sana. Nikamwambia usirudi kukatwa. Huyu nikamwambia kae Kangemi kwa ndugu yake, akujange kula lunch. Hawa nao nikakaa nao.
Alikuwa anakula naenda jio. Unabii imekamilika. Ndio hiyo shamba imeingia, wala ijaingia ingie. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti. Unaona t-shirt imefanya mambo? Akaomba loni. Akaambiwa naipata saa hii saini. Akasaini saa hiyo. Na hiyo t-shirt na hajatoa mpaka saa hii. Akasaini saa hiyo. Akaenda akachukua shamba. Eka ngapi? Na alipigwa kwa eka moja. Yerusalemu iko. Hata ichukue muda gani Yesu atatenda. Amen.
Endelea msaidie.
Atatenda. Asante kupata shamba. Mpaka utakaa hiyo. Ulichukiwa mpaka masemeni. Sasa si watakupenda. Eka 5. Mwana wacha maneno.
Asante sana.
Asante, sasa utaitwa mwanaume.
Asante mama, nashukuru sana mama, alikuwa ananichekelea. Watu wa mami washinde. Mimi nashukuru kwa ile kazi ulifanya kuika mtoto wako. Mami uendelee.
Ulikuwa Vihiga.
Ilikuwa kabisa mami.
Uliona vile natoa watu kwa umaskini.
Hata tulikuwa na mkutano hapo kwa stadium uliniita, watu waliacha hiyo
Toka hata stadium tena.
wakapishia hapo. Mami uendelee, maadui wako washinde.
Msaidia shinde hiyo kesi. Wakukesi naye mdomo yao funga. Ni ya kwao shusha. Yao kata. Yao chafua. Vichwa vyao gonganisha. Yesu msimamie mpaka dakika ya mwisho. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti.
Asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu wa mami amenisaidia. Mami nilikuja hapa nikamwambia nikuelezea nilikuwa na pesa. Nilikwenda hospitali mami, sisi isha mami. Nakushukuru mami, hakuna Mungu mwingine kama wewe, kwa sababu nimetembea sana, mamangu amemaliza pesa kwa sababu ya sasa. Hakuna mwingine kama wewe. Kitu kingine ni macho tu ninaogopa na mami mzee. Mami, nataka nione.
Macho itapona.
Mami
Itapona.
Adui wa mami ashinde. Mungu akubariki.
Nasome vizuri, Mungu ataona. Junior, nasome na nguvu kabisa eh? Utajengea mama ghorofa. Right, na mimi utanijengea?
Bwana asifiwe tena. Maadui wa mami washindwe. Nashukuru mami. Nilikuwa kazini, ilikuwa ni Sunday, mwizi akaingia kwa nyumba. Sasa nilikuwa nimepanguza nyumba, kuangalia hivi nikakuta mwizi. Nikasema hapana, siwezi toka kwa hii nyumba na huyu mdosi wangu analala. Kuangalia, kuingia kwa room mahali penye nalala, nilikuwa naangalia chini ya kitanda. Kuangalia sioni mtu. Kichwa ikaniambia hebu angalia kwa choo. Kuangalia kwa choo nikakuta mtu ako kwa choo.
Mwizi. Mchana.
Sasa.
Mungu asifiwe sana. Mimi nashukuru maombi ya mami imenitembeza kufika nyumbani kama mama yangu vizuri. Although walileta shida kulingana mama yangu aliolewa pengine kwa Kiriko, lakini mimi nisimama Yerusalemu nikamaliza bila shida, bila kupigwa na kila mtu.
Aliolewa wapi?
Kiriko.
Na wewe?
Mimi nilizaliwa Maragoli.
Maragoli wapi? Chavakali. Sasa Kilicho alikuwa anataka kupiga. Ni wabaya.
Lakini waliogopa kujua, walijua tu mami ni Yerusalemu, walinyamaza kabisa mami, hawakunitisha sasa.
Wakiona hivyo vya mwana. Kuna mtu anaweza
Walisema tu mami, wakaniwacha kabisa. Waleta, unajua ati mtu anakuwa na mambo mengi kimila, lakini
kimila angaliwe kando, asikuje kutukalia, asikate ugali, asipite mlango, asitusalamie kwa mkono.
basi hivyo. Mami maombi yake ilifanya kazi, nilisimama na maombi.
Huwezi wasalamia kwa mkono, huwezi kaa kiti yao, huwezi kaa kwa komiti yao.
Nilitengwa mami, kweli hiyo ni ukweli, nilitengwa.
Komiti yao huwezi. Ugali ile napigwa ya boma ya wanaume wa boma huwezi kula.
Mimi nienda tu kula kwangu
Hata kama si kofia angeulia huko, angekufa na dawa za kienyeji mpira.
kabisa mami, kweli mami, kweli. Lakini maombi yake ilifanya kazi, nilishukuru sana mami. Mungu akubariki sana mami.
Umezaa huko vijana ngapi?
Vijana watatu na msichana mmoja.
Na wewe
Mimi tulizaliwa nje watu watatu, lakini mmoja alikufa.
vijana wawili.
Sisi tulizaliwa, wa kwanza ni sister yangu, mimi wa pili.
Hapa tofauti na huyu watatu.
Baba tofauti, huyu tofauti.
Ya. Sasa wakifikia tu baba watatu. Ya, tumezaliwa sasa sisi
Baba watatu sasa.
hapo ndio alika.
Hivi huwezi kula nao sahani moja, kikombe hilo umeshika watashika.
Walinisumbua sana mami. Walinisumbua sana.
Nyungu ile takunywa maji hawezi kunywa.
Nilitengwa kabisa, lakini maombi ya mami ilisimama na mimi kabisa. Nikashukuru Mungu wa mami, nikasema Mungu kweli umefanya kazi mpaka wale wamenyamaza, imekuwa hivi. Nikapata tu nikakaa tu Yerusalemu. Sikutaka hata niongee na watu. Hii makanisa mnaona kama hii PAG ndio alikuwa anashirikia kwa watu walinisumbua mami, lakini simama tu maombi. Nikasema haitakuwa hivyo. Sasa nikafika walinifikia mbio, nikasema sasa nimepiga simu Nairobi, mami anakuja. Sasa ndio mambo yangu ikawa vizuri. Sasa mama
Na wananijua, niliweka chai kwa kaburi nikawacha moto.
na hapo karibu tu hapo mami.
Kaza kuchomeka.
Karibu tu hapo.
Na kiwete akatoka mbio.
Mami.
Kiwete nimeacha 40.
Mami.
Kuacha kaburi moto. Kiwete ndiye alitoka kwa kaburi na mbio. Sasa wananijua, ukiua tu mtu wangu na kuwasha moto ndio nimweke kwa kaburi.
Kabisa mami. Kanisa la Jerusalemu imetushikilia vizuri sana. Yaani nimeona nilisema tu mami anakuja sasa ai yeye wakasema hapa tutakufa.
Akawaambia mama na
Huyo pasa kwanza makanisa hii ya PAG.
ni mbaya, inagonganisha watu, inaleta vitina makanisa.
Wamemaliza chakula ilikuwa hapo yote. Jerusalemu tuko sawa.
Nilisema ni mbaya.
Hapo kumebaki giza kabisa. Hata ingekuwa niko nakaa hapo ningekuwa niko na shida.
Watu wa njaa, mfiri wanalala njaa, wanaenda kuombaomba.
Kumebaki hakuna kitu. Yerusalemu ni kuzuri. Acha watoto wa mami Yesu ni kuzuri. Yaani nimeona. Ai hata
Tunasikia chifu anasema nipeleke makanisa 10.
kwanza nataka tu hapo karibu mami, hapo Chavakali tu hapo. Watu wote hapo wote wataingia tu. Wote kabisa.
Nasikia wa Dubai walikuwa wanataka nini? Jeshi la wokovu walikuwa wanataka kurudisha vitabu. Hapo hapo tu wanamwambia haya ya
Sasa ninashukuru mama. Nashukuru Mungu akubariki sana.
hapana. Wanakula sasa, mtu amekuliwa ataenda wapi?
Yale niliona mami. Siwezi kusema sasa, lakini Mungu anajua.
Nashukuru sikuwa na wasiwasi. Nilikuwa na wasiwasi, hata nilikuwa naogopa. Ndio alikuwa ananyang'anywa shamba ya baba yake na mama yake, kutolewa nje kabisa. Sauli hawakusaliwa na kijana. Sasa alikuwa ananyang'anywa na nyumba nyingine. Nikampa kalenda na picha yangu na mafuta, kama kwenda weke tu kwa geti, ikinyeshewa itaharibika, weka kwa geti. Kuona hiyo mtu alikuja akasema huyu anaendanga kule kwa ule mama Kawangware, mpeni shamba, mimi sirudi kwa ushahidi. Sasa mami mtu ananitusi na alitoka kanisa ameenda ya kupendana, eh? Waoni mtu kwa mlango tangu maiti kufa, hawaoni mtu kwa mlango, hawaoni. Sasa nabidi wapeleke Lang'ata, tukapeleka Lang'ata. Nikipeana 10 si wataongeza ya gari, sawa?